Mapema leo katika uwanja wa shule ya upili ya Jamhuri, magari ya vikosi vya ujasusi pamoja na timu inayohusika katika kuhoji usimamizi wa shule hii yalikuwa yakiingia hapa. Kwa kawaida wanafunzi huwa katika uwanja huu, ila hali haikuwa hivyo siku ya leo. Leo mwalimu mkuu, naibu wake, walimu 12 pamoja na wafanyikazi wa shule hii walikuwa wakihojiwa mmoja baada ya mwingine kwa minajili ya kufikia shina la mzozo wa hapo jana. Uwanja huu wa shule ya upili ya Jamhuri uligeuzwa kuwa uwanja wa ndondi hapo jana baada ya wanafunzi kugawanyika kwa misingi ya kidini, na katika maktaba ya shule hiyo ambayo imegawanywa sehemu ya wanafunzi wa Kiislamu na wale wa Kikristo. Ila viongozi wa dini wakipinga na kusema kwamba huenda kuna sababu tofauti ya kisa hicho cha jana.
Looks like this was nothing about religious or religion. Looks like it was something which is an individual case. God knows best, but coincidentally it happened that they happened to be people of both sides of the spectrum.
I think we must go deliberately and create forums, encourage forums of convergence where these students can hear voices of reason, people who challenge them about how do I live in coexist, tolerate, compassion.
Hata hivyo, ripoti kamili kuhusu kiini cha purukushani hiyo na ni jinsi gani wanafunzi wanaweza kupitisha silaha shuleni humo inatarajiwa kutolewa siku ya Jumatatu wanafunzi wanaporudi shuleni. Mzozo huo uliacha wanafunzi watano wakiwa wamejeruhiwa vibaya na wengine 17 kupata majeraha madogo madogo. Kazogunga, Citizen Nipashe.